Naulize swali na munisikize kwa makini. Na hii swali ni personal. Tumesema tuko kwa kanisa hapa. Hii swali ni iko mtu alisema, huyu mmoja ambaye tunashindana na yeye, ati yeye akichaguliwa kazi yake kubwa atachukua faili ya Mheshimiwa Gikaria, anafungua kesi moja baada ya kesi ingine, ati nia yake yeye kufunga Gikaria. Akasema atamshughulisha kwa miaka 5. Mtakubali mzee ateswe? Mtakubali mzee ateswe? Ule mtu atachunga mzee anaitwa Fadhili. Mimi nita protect huyu mzee, nitachunga huyu mzee, nitasimama na baba yetu, na ule mtu ambaye atajaribu kuleta ngome, tutapita na wewe mpaka mwisho. Sawa sawa. Kama mbaya mbaya, kama noma no, ni fire si fire, ni fire si fire. Kwa hivyo kama mtu anakaa akijaribu kufikiria, anapanga maneno kusumbua watu, ajue mzee alizaa watoto, na si Fadhili peke yake, nyinyi wote ni watoto wa mzee, sio? Tu constituency. Mimi nikajiuliza maswali, je, vile baba yetu amekaa na sisi, ametuchunga, amelia na sisi, ametupigania, ameshinda na sisi, tutakubali hiyo nafasi ipotee, tupatie mtu ambaye hajulikani ametoka wapi, mtu ambaye anakuja na kizungu mingi, mtu ambaye akiulizwa IDP camp anasema kwa kizungu, you mean there are still IDPs in Nakuru? Hiyo mtu mtamkubali hapa? Mtamkubali? Mimi nawatuma, mkienda kule ndani muuze jina ya Fadhili, mseme kwa kijana anaitwa Fadhili ambaye iko na experience. Kama nimefanya kazi kama MCA, si mbunge nimetosha? Itanishinda kweli? Hasa wengine hata hawajachaguliwa kitu yote huko, wanataka kuja kututukana hapa, sijui huyu ni mwizi, huyu alifanya nini. Si yeye aenda chaguliwa hata MCA kwanza. Mlisikia Mheshimiwa Gikaria alisema tumekuwa tukifanya mikutano za kina za wazee. Si mlisikia hizo mkutano? Tumetembea Flamingo, tumeenda Kivumbini, wamekuja biashara, ikabakia hapa kwenyu. Hapa kwenyu alipokuwa akipanga mkutano yenu ya wazee ili kuwashukuru na kuomba baraka yenu, kuna jamaa mmoja ambaye pia anataka kiti ya ubunge. Alisema yeye anasikitika kwa nini Gikaria anapoteza pesa yake mingi kuongea na wazee. Ati hao wazee ikifika 2027 watakuwa wamekufa wote. Ashindwe asishindwe? Ashindwe asishindwe? Mkimuona mtu anajiita wakili, si mmemsikia sikia? Anajiita wakili. Mkimuona akikuja hapa, mnaweka nini? Mnaweka nini? Mnasema hapa kuna mwenyewe. Sawa sawa.
Harambee! Harambee! UDA! UDA! William Samoei Ruto! William Samoei Ruto! Susan Kihika! Susan Kihika! Baba yao Gikaria! Baba yao Gikaria! Anaona, baba yao Gikaria! Haya, Fadhili Msuri! Tumkaribishe Fadhili Msuri kwa makofi. Makofi, simama, simama. Asante. Karibu karibu. Asante sana.
Kuelewana huko nyuma, halo, muko poa? Akina mama hoye! Akina mama hoye! Vijana hoye! Serikali ya William Ruto hoye! Serikali ya Susan hoye! Utawala ya baba yetu David Gikaria hoye! Asanteni sana, asanteni sana. Naomba tu munisikize, sitaongea sana. Mimi nakuwa maneno machache tumalizane. Si namna hiyo? Vile mmesikia, mimi naitwa Fadhili Msuri. Kwanza namshukuru Mungu kwa hii nafasi ya kukutana na marafiki zangu, mama zangu, mandugu zangu na wazee wangu kwa hii sehemu. Na wakati nilisema nataka kukutana na nyinyi, watu yangu wa hapa waliniuliza, tuko na mahali pawili pa kukutana, tuko na kiwanja, tuko na kanisa. Wakasema ni Mimi nikawaambia tukienda kwa kiwanja mimi nadanganya hii watu. Munipeleke kwa kanisa tuwekeane maagano. Sawa sawa, ili tuweze kusonga mbele vizuri. Kwa hivyo mimi naheshimu na ninatambua madhabahu. Mimi najua mahali tumesimama hapa ni mahali patakatifu na ni mahali patukufu, na Mungu yuko hapa na sisi. Kwa hivyo yale mambo tutazungumza hapa ni mambo ambayo Mungu atakuwa shahidi wetu. Si namna hiyo? Tumekuja kuwekeana nadhiri baina yangu mimi na nyinyi. Na vile mzee amesema, ule mama amesema, na huyu msichana amesema. Huyo msichana ako wapi? Nimekuona. Kwa hiyo asanteni. Sasa mimi natoka pale Biashara Ward. Pale Biashara pale town. Mimi mwaka 2017 niliomba kiti ya MCA pale Biashara Ward. Kwa bahati mbaya ama kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu haikuwa wakati wangu. 2022 Mungu akanipatia uhai, akanirudisha tena kwa kiwanja. Kwa mapenzi yake nikafaulu. Kwa hivyo kwa sasa mimi nahudumia watu wa Biashara Ward pale kama MCA wao. Sawa sawa. Na hiyo kazi nimefanya imenipatia experience mingi sana. Pale kwa county mnaelewa zile kazi zetu, mambo ya kutengeneza barabara zile zetu, mambo ya stima, mambo ya maji, mambo ya elimu, mambo ya kupanga vijana wetu, mambo ya kupanga kina mama wetu. Hii kazi ya mbunge haina tofauti kubwa sana na kazi ya MCA. Ile tofauti iko pale ni kwamba huyu mbunge sasa, vile mzee amesema, anaenda nyumba ambayo ni kubwa kule Nairobi. Si namna hiyo? Ana deal na serikali kubwa. Na huyu mbunge haiko na nafasi mingi sana ya kupanga watu wake na kusaidia watu wake, si kama MCA. Lakini ile muda kidogo Mungu ametupatia kama MCA, tumeweza kutekelezea watu wetu wa Biashara Ward haki vile inastahili. Na mimi najivunia hata wakati naondoka kiti ya Biashara Ward, najivunia ile kazi nimefanya leo hii inadhihirika. Wale ambao wanatembea town, ukitembea pale sokoni saa hizi unakuta kuna watu walikuwa wananyeshewa mvua nje, wengine wanauza wakiwa ndani. Leo ukienda saa hizi tumefunika hapo nje ili kila mtu auze kama mwingine. Kukinyesha mvua hakuna kutoroka, jua ikiwa kali hakuna kutoroka. Ule akiuza huyu mwingine auze. Kabla tuchukue uongozi, maaskari wa Kanjo walikuwa wanasumbua watu. Tukasema sisi tumechaguliwa kwa misingi ya utu, kwa misingi ya kuheshimu hustle ya mtu. Kwa hiyo tukaambia maaskari wa Kanjo, hata ukikuta mama ameweka nyanya kwa barabara na ni jioni, ni kwa sababu huyu mama mchana mzima kwa soko hajauza. Sasa ameona wacha jioni asoko barabara mahali kuna wateja. Sasa badala ya kumsumbua, si umsaidie apate chakula yake, hata kwake nyumbani jua jiko ipate kuwaka. Si namna hiyo? Na kama kuna kazi kubwa sisi tulifanya, nyinyi mnakumbuka vizuri sana wakati tulipigwa na mambo ya corona, town magari zote zilifanya nini? Ziliondolewa. Tukaambiwa Nakuru imekuwa city, tusichafue town. Lakini hakuna mtu anapinga mambo ya Nakuru kuwa city. Lakini hauwezi kuwa city na watu wako wa city wanalala njaa. Faida iko wapi hapo? Iko faida? Sasa wale mama zetu wa soko wamechukua maloan kwa mabank, wamechukua maloan kwa mashylock, wameweka mizigo zao pale, hawapati wateja kwa sababu magari yote imepelekwa huko chini. Sasa mteja akishukishwa chini atapanda mpaka juu kununua viazi. Mimi nikizunguka kuomba kura tukiwa pamoja na gavana wetu Susan Kihika, tukahakikishia watu wa town na wanabiashara wa matatu ya kwamba kwa sababu tunajua biashara ya matatu na biashara ya soko na biashara ya town zinapelekana namna hii. Tukirudisha gari town, maduka zitainuka. Na tukasema ajenda yetu ya kwanza tukichukua ofisi ni ku make sure town yetu biashara imefanya nini? Imerudi. Magari tulirudisha ama tukurudisha? Ukitembea town kazi iko ama hakuna? Si watu wanauza? Si watu wanafanya biashara yao? Kwa hivyo sisi tunajivunia kwamba tumefufua ile town. Biashara iko kwa sasa na mambo yanaendelea. Na mimi nimesikia kilio yenu ya hapa. Unajua, wacha niwapatie historia hapa. Mimi IDP mimi si mgeni mzee. Wakati 2007 mkiwa showground, vile nilikuwa nafanya kazi kwa NGO moja, tulikuwa tunaingia hapa.
Sikio hata bado mlikuwa mjajenga vile saizi inakaa city. Sikio bado ilikuwa ndo mnaleta hema pale, mfadhili mwingine ameleta maji, mwingine ameleta blanketi. Sisi tulikuwa tunakuja pale, tunavaa zile puppet, tunawafurahisha watu kufuta machozi ili watu wasione kama wamesahaulika. Miaka ya nyuma kabisa. Kwa hiyo mimi kuna wengine hapa sasa nikawapatia historia ya hapa. Lakini mimi nafurahi nikiona kwamba sehemu hii Mungu ameibariki, ameibadilisha, imekuwa town kubwa, watu wanajiweza, wanajisimamia. Si Mungu awabariki sana. Na mimi nafurahi kwa serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Wakati umesema Mzee Kibaki alipoweka ishara ya kuwashughulikia, imekuja ikamilishwa na serikali hii. Si kila mtu ako na kiwanja sasa? Si mnajivunia? Si mko na title? Na wale hawajapata mambo yanaendelea. Hiyo imewezekana kwa sababu muliweka uongozi ambayo ni mzuri na uongozi ambao inawafaa. Rais alipokuja hapa, iko rais ashakuja kuwatembelea mpaka hapa? Mshawahi kuona rais hapa? Lakini si mlimuona Mheshimiwa Ruto? Mheshimiwa Gikaria alimleta. Si namna hiyo? So si mnataka mbunge ambaye anaelewa kufanya kazi. Vile Gikaria alileta Mheshimiwa Ruto, mngependa pia Fadhili alete rais hapa ndani? Rais asikize mambo yenu. Akuja hakikisha ya kwamba watu wangu ile order nilitoa imetekelezwa. Sawa sawa. Kwa hivyo sisi tunajivunia, na mimi nawapenda na waheshimu. Na kama hamjui, hapa kwenyu niko na shangazi yangu mmoja anaishi hapa ndani. Hata Mama Madiga. Sijui kama alialikwa hapa. Mnajua Mama Madiga? Haiko wapi? Mama Madiga uko wapi? Wapi shangazi yangu? Simama wakuone. Simama wakuone. Makofi kwake, makofi kwake. Kwa hivyo hii familia yetu muona wazee wetu walijua kupanga panga mbegu kila mahali, si ndio? Sio imetapakaa imefika paka huku. Na sisi tunajivunia. Kwa hivyo nikikuja hapa ni heshima kwamba mimi nawatambua ninyi ni watu wa maana. Na ndio maana wakati nilisikia baba ameamua kwenda safari nyingine, akasema ya kwamba hiyo miaka 15 umemchagua kama mbunge wenyu, amepata ujuzi ya kutosha, macho yake imefunguka vizuri, angependa sasa kwenda juu aangalie county akiwa hapa juu, si constituency. Mimi nikajiuliza maswali, je, vile baba yetu amekaa na sisi, ametuchunga, amelia na sisi, ametupigania, ameshinda na sisi, tutakubali hiyo nafasi ipotee tupatie mtu ambaye hajulikani ametoka wapi, mtu ambaye anakuja na kizungu mingi, mtu ambaye akiulizwa IDP camp anasema kwa kizungu, "You mean there are still IDPs in Nakuru?" Hiyo mtu mtamkubali hapa? Mtamkubali? Mlisikia Mheshimiwa Gikaria alisema tumekuwa tukifanya mikutano za wazee. Si mulisikia hizo mkutano? Tumetembea Flamingo, tumeenda Kivumbini, wamekuja biashara, ikabakia hapa kwenyu. Hapa kwenyu alipokuwa akipanga mkutano yenu ya wazee ili kuwashukuru na kuomba baraka yenu, kuna jamaa mmoja ambaye pia anataka kiti ya ubunge. Alisema yeye anasikitika kwa nini Gikaria anapoteza pesa yake mingi kuongea na wazee. Ati hao wazee ikifika 2027 watakuwa wamekufa wote. Ashindwe asishindwe? Ashindwe asishindwe? Mkimuona mtu anajiita wakili, si mmemsikia sikia? Anajiita wakili. Mkimuona akikuja hapa, mnaweka nini? Mnaweka nini? Mnasema hapa kuna mwenyewe. Sawa sawa. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana. Na mimi naomba kwa unyenyekevu, kwa unyenyekevu sana. Uchaguzi unakuja. Na viongozi wakikuja kuomba kura hapa, mtawakaribisha kwa heshima. Sawa sawa. Lakini msikubali siasa ya chuki, msikubali kiongozi ambaye anakuja kuwatenganisha kwa misingi ya kikabila ama ya kidini. Tumeelewana? Kwa sababu Kenya hii ni wengi ambao wameketi hapa ni matokeo ya siasa ambayo ilifanyika, siasa chafu, siasa ya chuki, tukajikuta mahali kama hapa. Kwa hivyo tusikubali mtu yoyote ambaye atakuja akwambie wewe ni kabila yangu usiongee na huyu, wewe ni kabila huyu usiongee na huyu. Saa zile unafungua duka hapo ukiuza, unauliza mteja kabila yake ama mnafanya biashara? Ukienda kupanda matatu pale uende town, unaulizaga hii matatu ni ya mtu mgani? So wewe unapanda gari upeleke mahali unaenda. Kwa hivyo tusikubali siasa chafu, siasa ya ukabila, siasa ya dini ama siasa ya mirengo. Sisi ni watu moja, Uchaguzi ni siku moja na maisha yetu zitaendelea. Lakini mimi naomba kwa hii safari mshikilie, sinianzie chini ama juu. Mimi nimesimama mbele yenu, naomba kiti ya mbunge wa Nakuru Town East Constituency. Mtanishikilia ama mtanishikilia? Wacha nione ishara ya kura zangu hapa hivi. Mtanishikilia? Asanteni sana. Na unajua ndio niweze kuwafanyia kazi vizuri, si lazima nijipange mahali kuna watu ambao wanajua kufanya kazi, watu ambao wanajua milango ya serikali ziko wapi, watu ambao wanajua kuleta Kimani Ichung'wah vile mzee alisema kwa meza. Mtashikilia David Gikaria? Mtamshikilia kuwe senator? Mtamshikilia kuwe senator? Unajua, nikimalizia, mnakumbuka uchaguzi uliopita, mzee kidogo karibu ashtuliwe roho, si mnakumbuka? Tulipokuwa na yeye pale jela, alikuwa ameshikwa Central usiku, kura zinaingia, tuko nyuma. Na mamza mzee namna gani bwana, tunapoteza kiti. Akaniambia wacha wasiwasi, ndio na Tharaka Nithi yangu mahali hazijaanza kuingia. Tuliposikia zimeanza kukuja, sijui Mirugi Kariuki, sijui Nairobi Road, sijui wapi, kama niliwaambia namna gani. So nyinyi ndio risasi yake ya mwisho, haiko na imani na nyinyi. Kwa hivyo alikuwa ametulia akijua risasi yake moja haijafika, na ikifika inaharibu maneno yote, na iliweza kuharibu kila kitu. Na leo yeye ni mbunge. Sasa yeye akiwaambia muende njia hii, mtamwaibisha, mtamwangusha, anaweza kuwaacha kwa mikono mbaya. Sasa ataweka mahali pazuri. Kijana ambaye mnajua akiteleza, baba akimchuna masikio atasikia naombe msamaha. Si namna hiyo? Hii mikono yangu iko tayari kufanya kazi. Nimesikia mambo ya vijana, tutapangana. Nimesikia mambo ya mwalimu, utuletee makaratasi tuone makaratasi. Kuna mwingine nimesikia kuna mtoto nurse amefanya paka attachment, sio? Ako paka attachment. Tupatie makaratasi tuone, tupange kikao na mheshimiwa mbunge, tujaribu tugonge gonge saizi kabla uchaguzi ifike, sio? Mahali tutaweza kusukuma tusuku. Lakini mimi nikiingia kwa hiyo ofisi, acha niwahakikishie, mimi nitatembea na nyinyi baba yetu Gikaria. Sawa sawa. Ile kazi amewafanyia, mimi nitatia bidii kwa uwezo wake Mungu niifanye maradufu. Ile mambo amewatendea nitakuwa hapo. Mambo yenu kama ni mambo ya mashamba, mahali atakuwa amewachia akienda kwa uchaguzi wengine, mimi mahali nitashikia, nitashika njia ile ile, kwa sababu ofisi ni na kifungu ya faili sinia yako nayo. Hataki mtu mwingine atakuja kusema aige kabati ingine, sasa tuanze upya. Tunataka mahali kazi itaanzi. Mwisho niulize swali moja kabla nimalize. Nataka niulize swali na munisikize kwa makini. Na hii swali ni personal. Tumesema tuko kwa kanisa hapa. Hii swali ni iko mtu alisema, huyu mmoja ambaye tunashindana na yeye, ati yeye akichaguliwa kazi yake kubwa atachukua faili ya Mheshimiwa Gikaria, anafungua kesi moja baada ya kesi ingine. Ati nia yake yeye kufunga Gikaria. Akasema atamshughulisha kwa miaka 5. Mtakubali mzee ateswe? Mtakubali mzee ateswe? Ule mtu atachunga mzee anaitwa Fadhili. Mimi nitaprotect huyu mzee, nitachunga huyu mzee, nitasimama na baba yetu. Na ule mtu ambaye atajaribu kuleta ngome, tutapita na wewe mpaka mwisho. Sawa sawa. Kama mbaya mbaya, kama noma no, ni fire si fire, ni fire si fire. Kwa hivyo kama mtu anakaa akijaribu kufikiria, anapanga maneno ya kusumbua watu, ajue mzee alizaa watoto, na si Fadhili peke yake, nyinyi wote ni watoto wa mzee, sio? Tutashikana pamoja, kiti ya Nakuru Town East tuirudishe nyumbani, isipotee, ili kazi mzuri ya Mheshimiwa Gikaria ipate kuendelea. Si namna hiyo? Harambee! Harambee! Niwaombe kwa unyenyekevu na kwa heshima sana. Asante sana huko nyuma. Niwaombe kwa heshima sana. Tuko na gavana wetu Mheshimiwa Susan Kihika. Si mnamjua? Ndio mama wa kwanza kuchaguliwa kuwa gavana wapi? Hapa Nakuru. Amesema hivi, anajipanga, anataka kukuja hapa. Anakuja aketi na nyinyi muongeleshane. Sawa sawa. Huyu mwenye ako na uchungu si ataongea, ajiseme. Na katika watu kuongea, si watu wataelewana.
Hiyo ndio ujumbe amenituma nayo, na sisi tukamwambia ile siku utakuja kwa IDP, mimi na Gikaria kazi yetu kubwa, tutakuingiza kwa hall, sisi tukae wapi? Nje, ndio muweze kuongea mkiwa free, sawa sawa, ili mseme mambo yenyu, ya aseme yake, si namna hiyo. Mwisho, kwa sababu nimemaliza ya Gikaria na Rais William Ruto, mnasemaje? Rais William Ruto mnasemaje? Rais muko naye? Rais muko na yeye? Habari mzuri, niwapee habari njema. Wangapi wangependa kwenda State House kunywa chai na rais? Huko nyuma mtaki kwenda State House? Mheshimiwa Rais pia anatupangia safari ya Nakuru. Sawa sawa. Na mimi nimemuomba Mheshimiwa Gikaria, nikamwambia kwa sababu mara ya mwisho rais kukuja hapa alitoa pesa ya kusaidia wangwana mambo ya shamba, sio? Ningependa rais ile siku anakuja pale State House tuweke hema moja. Hii hema tuchukue watu wa IDP waende wakae hapo. Namna hiyo. Na nikamwambia kwa wale watu nafasi ya kuongea, mutafute mtu mmoja mwambie rais shukurani yenyu, na pia mwambie kile mngependa wafanyie zaidi na zaidi. Sawa sawa. Kwa hivyo tutahakikisha ya kwamba ile siku rais anakuja tumewabeba hapa, kae chini na rais, mfurahikie, mujisi kama Wakenya wengine. Mtanipatia kura ama mtanishikia? Kura iko ama hakuna? Iko ama hakuna? Tutatumbukiza siku ikifika kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Mungu awabariki sana. Mimi nawapenda. Tutakuja tena kutembea huku ndani ndani. Leo tu nawatuma mwende mkue maambassadors wangu. Hivyo mimi nawatuma mkienda kule ndani muuze jina ya Fadhili, mseme kwa kijana anaitwa Fadhili ambaye yuko na experience. Kama nimefanya kazi kama MCA, si mbunge nimetosha? Itanishinda kweli? Hasa wengine hata hawajachaguliwa kitu yote huko, wanataka kuja kututukana hapa, sijui huyu ni mwizi, huyu alifanya nini. Si yeye aenda chaguliwa hata MCA kwanza, ndiye akuja tung'ang'ane kiti ya ubunge ama namna gani? Mungu abariki sana, tutaendelea kuonana. Asanteni sana.
Harambee! Harambee! UDA! UDA! William Samoei Ruto! William Samoei Ruto! Susan Kihika! Susan Kihika! Baba yao! Baba yao! Fadhili Msuri! Fadhili Msuri! Wapi nduru, wapi nduru, wapi nduru? Asante sana.